Habari ya leo mpenzi mtazamaji, na kwa mara nyingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Leo nimepata bahati kubwa sana kwa kumpata Bi Dorothy Jonas Semu, kiongozi mpya mpya kabisa wa chama cha ACT Wazalendo. Amechaguliwa hivi majuzi na leo amekubali kuja kuongea na sisi, na mimi nitampa wasaa aweze kujieleza yeye ni nani, kwa sababu ni si mtu tuliyomzoea sana katika siasa za Tanzania, lakini yeye amefanya kazi za kisiasa, ana miaka michache amefanya kazi ndani ya ACT Wazalendo, ana historia yake, ana taaluma yake ya uganga wa viungo vya binadamu, na ni mtu ambaye amejitolea sasa kutoa huduma yake sio tu ya kiuganga lakini vile vile ya kisiasa. Bi Dorothy, karibu sana.
Asante sana ndugu Jenerali, nashukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi.
Na moja kwa moja napenda nikupe pongezi za dhati kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa ACT Wazalendo.
Asante sana, nashukuru.
Hii ni himaya, umeingia himaya ya wanaume. Si mara nyingi tunasikia kiongozi wa chama ni mwanamke.
Ni kweli wanasema ni himaya ya wanaume, lakini mimi sikuiona hivyo.
Ndio.
Niliona lile lengo langu la kufanya kazi pamoja na watu wenye mawazo kama yangu kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu ndio lililonisukuma zaidi. Na nilipofika kwenye siasa niliona kama wote tuko sawa, yaani kile kinachotusukuma ni ile upendo wetu kwa taifa letu, upendo wetu kwa mabadiliko na upendo wetu wa kutafuta sera na namna mbalimbali jinsi ambavyo tutaleta mabadiliko nchini. Sikuwahi kujiona kama nimevamia eneo ambalo sio langu, kwa sababu nafikiri niliwekeza kwenye yale mawazo zaidi kuliko kuangalia nani ni nani.
Sawa.
Ingawa ni kweli wanawake walikuwa wachache, lakini nafikiri pia wakati wetu tumepata bahati kwa sababu wanawake waliendelea kuja ndani ya chama na wengi wakaendelea kupata nafasi mbalimbali za uongozi.
Ndio.
Ingawa tunavyozidi kwenda juu tunaendelea kuwa wachache, lakini kwa kweli haikuwa sehemu ya upweke, lakini ilikuwa ni sehemu ambayo tumeshirikiana vizuri, na pia kama kitu ambacho kimekuwa kikinisukuma pale napokanyaga mimi, najaribu kutengeneza pia mazingira bora kuhakikisha kwamba wanawake wengine nao wanapata fursa ya kuja au wanakuta mazingira ni bora zaidi, ili na wao siku nyingine wakiamua kugombea au kufanya nafasi kazi kama yangu wayakute mazingira yako tayari kwa ajili ya wanawake
Umesema jambo muhimu sana hapo, unasema kwamba kila tunapokwenda juu ndivyo tunavyozidi kuwa wachache.
wachache. Yes.
Inanikumbusha vile vile katika masuala ya elimu, watoto wa kike wanaonekana sana katika madarasa na ngazi za chini, primary, sekondari, lakini ukizidi hapo wanazidi kupungua. Ni nini? Wanawahi kuolewa, wanaambiwa imetosha sasa, katafute mume, au ni nini hasa? Huwa kuna tatizo gani hapa?
Mimi naamini kitu cha kwanza ni mifumo. Mifumo yetu bado kuna mfumo dume mwingi sana. Na wanawake wanafika mahali wanachukua zile roles kama za kuwa na familia au kuolewa. Na mara nyingi ukishachukua hiyo role ya familia, kuolewa, unakuta umeacha yale maono yako, labda unataka kuendelea labda kusoma shahada ya pili, shahada ya uzamivu, unajikuta umejikita sasa kwenye familia, kulea watoto, na mara nyingi inaweza ikakuchukua hata ukasahau kile kitu kingine ambacho ulitaka kukifanya kama ambition yako, na bado mazingira yetu hayajawekwa vizuri ili mwanamke yule mwenye hizi ndoto azipeleke pamoja, aende pamoja, awe mama mlezi mzuri, wakati huo huo apate labda fursa ya kusoma, fursa ya kujiendeleza kitaaluma.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta nyingi zile za kusoma, aidha mtu akuja kusoma baadaye baada ya watoto au aunganishe, lakini huko huko jamii inaweza kumwambia wewe unayesoma sana unaweza ukakosa mume. Kwa hiyo bado kunakuwa na ule mkinzano, anaonekana yeye anayetaka kuwa ambitious, kama ile kusoma sana, kuelimika sana, kufikia lile lengo lake kuna mnyima mambo mengine ya kijamii. Lakini jingine ni sisi wenyewe wanawake. Sitaki kusema kwamba hatuna ambition kubwa, Lakini imekuwa ni rahisi sana hata kwenye jamii yetu, hata mimi ilitaka kunitokea kwamba unasahau lile lengo lako, unaenda kulisaidia lengo la mwenzako. Ni very common. Tulivyosoma vyuoni huko ni rahisi sana kuona baba amekuja kufanya shahada ya uzamivu, amekuja na familia, lakini mama aliyekuja kusoma shahada ya uzamivu amekuja peke yake.
Peke yake.
Kwa hiyo you can see kwamba yule amesindikizwa, wengine wanasindikizwa na wake zao na wana taaluma, na labda amekuja kwenye ile nchi anaendelea na taaluma yake, lakini huoni mwanamume akimsupport mwanamke kwa extent hiyo. Kwa hiyo unakuta yule mwanamke labda anapigana kuifikia ile ndoto, lakini huku mifumo sehemu labda baba angekuja naye maybe angemaliza mapema, au ilibidi kwanza azae watoto alee watoto, sasa hivi amepata kaupenyo ndo anakuja chuoni. Kwa hiyo unaona pia ni rahisi sana kwa wanawake kutokana na majukumu mengi yaliyotuzonga na mifumo ambayo haitupi fursa ya kukua, ya kufikia zile ndoto zetu. Ni rahisi sana kuachia kile ambacho unaona labda kinaweza kikaleta upinzani labda kwenye familia au kikaipa familia yako ugumu wa kujiendeleza. Kwa hiyo unasema ngoja niache kwanza, nisiendelee na masomo, nifanye kwanza ya familia. Kwa hiyo huku juu unakuta labda wanaume ndio wengi wanakuwa na shahada za uzamili, za uzamivu, wakati kina mama wameamua kushika hii njia nyingine ya kunyumbani.
Wako nyumbani wanatunza watoto, wanalea familia na kadhalika.
Ndio.
Na wewe kilichokusukuma ni nini? Ni mazingira ya familia au ni kujua kwamba wanawake wako duniani? Wako wanawake wengi duniani, wachache, sio wengi sana, lakini wanatajika sana, wanatajika. Ukitaka kuzungumza juu ya wanawake duniani waliojitokeza kuwa viongozi, wako tunawajua akina Ellen Johnson Sirleaf, akina Benazir Bhutto, lakini huyo ni mtu wa zamani kidogo.
Salif, yes.
Hapa nyumbani wako wanawake, yuko Mama Samia ambaye lakini alikuwa hajajitokeza, lakini wako wachache sana.
Samia, ndio.
Zamani tulikuwa tunasikiza habari za Margaret Thatcher na kadhalika. Ni familia ilikulea hivyo? Labda
Mimi naona ni mchanganyiko wa mambo mengi. Kwanza nimetoka kwenye familia ambao wanawake wamekuwa ni viongozi au ndio waliokuwa mihimili ya familia. Nilimkuta bibi yangu mzaa baba ambaye yeye alikuwa mjane mapema sana, mtoto wake wa mdogo akiwa kama miaka 7. Nilimkuta bibi anaenda miaka kama 60 na, lakini alikuwa bado ni yule mama imara anayesimamia familia, ifanye hiki ifanye vile. Na baba yangu alikuwa akinihadithia wakati huo kwamba pamoja na baba yao kufa wakiwa watoto wadogo, hakuna mtu aliweza kuchukua mali yao yoyote, shamba lao lolote. Yaani bibi aliweza kazi weka ngangari, mali zikabaki intact.
mama alisimama ngangari pale, ndio
Nikamkuta bibi yangu mzaa mama, naye ni bibi imara sana, mwenye familia kubwa. Bibi yangu alikuwa ana watoto 12, amesimamia familia wake kwa waume. Kwa hiyo mimi nimekutana na ulimwengu ambao unaniambia kwamba mwanamke unaweza ukawa chochote, unaweza ukafikiria unachokitaka, yaani ukaenda kadiri unavyoweza bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na wasiwasi.
mbali kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ilikutia moyo sana hii.
Ilinitia moyo sana.
Na mazingira ya nyumbani yalikuwa namna gani? Kwamba wanawake walikuwa na, kama huyo alikuwa mjane akiwa bado mdogo, anachukua dhima ya uongozi, si ndio, katika familia.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa watoto wangapi?
Sisi tumezaliwa watoto wanne,
Wanne. Kwa hiyo wasichana wangapi?
wasichana wawili na wavulana wawili.
Mechi sare hiyo.
Mechi sare.
Na kiongozi ni mwanamke sasa, kwa sababu mama ndio anakuwa kiongozi pale. Bila shaka ilikuwa na maana yake hii ya katika kukupa moyo wa kuendelea.
Ni kweli
Umezoea ukiwa mdogo kusikia mwanamke akitoa amri
akitoa amri ni kweli, lakini pia lingine, pia ni baba yangu naye alikuwa ni, mimi nasemaga alikuwa ni feminist.
na kila mtu anafuata. No.
Sijawahi ni marehemu, Mungu amrehemu, sijawahi kuongea naye, lakini naona jinsi alivyokuwa anatusaidia tuwe. Mimi nimekuwa nikifanya mijadala mingi sana na babangu, ananipa uhuru kuchagua unataka kwenda shule gani, kwa nini hii, kwa nini sio hii.
Sikuishi yale maisha ya kuambia wewe unaelekea huku. Naambia hii imekaa hivi, na unajua zamani kule hamna mitandao, hamna nini, umesikia labda kwa rafiki zako, naambia mimi naitaka hii, nampa maelezo, nafikiri hii ni bora kwa sababu gani, kwa nini unataka kusoma combination hii na sio ile. Kwa hiyo alinipa uhuru wa kwanza kujiamini, pili kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi hata nawaambiaga wenzangu, mimi haya mambo ya mfumo dume sijui kukandamizwa, nimekuja kukutana nayo ukubwani. Nilipewa yale maisha kwamba chochote nilichoonekana nakifanya vizuri napewa platform au napewa ulimwengu kwamba unaweza kwenda juu zaidi. Alikuwa ananisupport nikimwambia baba nataka kwenda sehemu fulani, nataka labda ni tuition sehemu fulani, nataka labda kitabu, nataka niongezee hela hivi. You just do it. Alikuwa anafanya, ananihoji vitu viwili tatu, lakini alikuwa anaamini ninachomwambia. Na hiyo pia ilinisaidia kwa sababu sikutaka hata siku moja kumdisappoint babangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa makini kwa sababu nilijua anaamini amewekeza kwa binti yake, na naamini kwamba anavyowekeza atapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna vitu vingine niliona ukitaka kufanya unaona kabisa taswira ya baba inakujia hivi hapa, kitu kama hichi baba atafanyaje hapa, nitakuwa kama nimemwangusha chini. Kwa hiyo nafikiri na hiyo ilinisaidia, na hata takwimu zinasema kabisa kwenye tafiti kwamba wakina baba wanaposupport mabinti zao wanakuwa na confidence zaidi. Kwa hiyo nafikiri mimi ni mmoja wapo niliobahatika kuwa na mzazi na wazazi ambao walikuwa wananishika mkono na kunisupport kwenye kila hali. Hata pale nilipokuwa labda sisemi nimefanya vibaya, nilichokipanga hakikutokea. Kwa mfano kidato cha sita nilikuwa nataka sana kuwa daktari, lakini sikupata combination nzuri ya kuingia chuo cha udaktari. Kwa hiyo babangu akaniambia usijali, kuna course nyingine nzuri itakupa the same, itakupa ile kile unachotaka, na hii itakusaidia ili kwa sababu wenyewe itakusaidia ukishaiona, kama unaipenda unaweza ukaendelea, kama huipendi basi utaiacha. Kwa hiyo nilienda kwenye kozi nikiwa nafanya kama trial, ni baba ameniambia hii itanifaa. Kwa hiyo nikawa naenda naangalia na nikasema mimi naipenda hii kozi. Kwa hiyo nikamwambia baba, nafikiri tuendelee kabla hatujaenda kufanya mambo mengine, kwa sababu kwa kuna option nyingine. Kwa hiyo nikamwambia hii naona uliopendekeza kwangu mimi nimeipenda, kwa hiyo nikaendelea. Kwa hiyo ingawa sikufanya vizuri, lakini alinitia moyo akaniambia isome hii itakuwa ni kozi nzuri.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Sasa ukaendelea ukasoma ukamaliza, na sasa turudi kidogo kwenye siasa.
Ndio. Yes.
Ulianza kuwa na mapenzi na siasa bila shaka ukiwa mdogo
Yes. Sio mdogo kabisa.
shuleni. Ni nini kilichokuelekeza kwenye siasa? Maana ni mwalimu, ni wanafunzi wenzako, ni mazingira ya shule, labda ulikuwa unaona kwamba ni mazingira gandamizi. Nini kilikuvutia kwenye siasa? Kwa sababu kama umekuwa mwanasiasa muhimu wa hali ya juu leo hii, lazima ulianzia shuleni.
Ndio.
Kitu kama hicho hakianzii ukubwani.
Ni kweli.
Nini katika mazingira ya shule yalikufanya uanze kufanya siasa? Ulianzia shuleni lazima.
Ni kweli mazingira ya shule ndio yalinipa mimi hiyo changamoto ya kujua kwamba kumbe kuna vitu tofauti, kumbe kuna tofauti kubwa kati ya watu, kati ya watoto, kati ya huduma zinazotolewa. Nilikuwa nasoma shule ya kimataifa inaitwa Arusha School, na sisi tulikuwa tunakaa maeneo ya Sanawari karibia na hospitali ya mkoa. Na ile shule ya kimataifa Arusha School ilikuwa ina likizo ya ziada katika mwaka, na mamangu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kutupeleka kwenye changamoto mbalimbali tujifunze. Kwa hiyo mama akasema, wewe badala ya mwezi mzima kubaki nyumbani, naenda kukuandikisha shule ya Sanawari. Kwa hiyo mimi nikiwa darasa la kwanza, la pili na la tatu nilikuwa nasoma shule mbili ndani ya mwaka. Kwa hiyo natoka kwenye mazingira ya Arusha School, shule ya kimataifa, walimu wa kizungu, mabwawa ya kuogelea, farasi, viwanja vya michezo, alafu mwezi mmoja naenda Sanawari. Nakutana na yale mazingira yetu ya kawaida, ubao uko ukutani vile, mwalimu ameweka dawati lake chini ya mti, uwanja una mavumbi, fimbo ipo, watoto wenzangu hawana masweta, Wengine wamevaa tu viatu bila soksi.
Na fimbo lazima ulikuwa na fimbo kidogo.
Sasa mimi ile siku ya kwanza nikasema, haya mazingira mbona kama sio mazuri sana. Sababu na mimi nilikuwa pia ni mwanafunzi, nasema haya mazingira mbona kama kwangu naona kama ni ya chini nikilinganisha na kule nilikotoka. Na ikanifikirisha zaidi, nikasema kule nilikotoka, shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni kama natembea nusu saa kufika shuleni. Lakini Sanawari nilikuwa natembea kama dakika 5 mpaka 10. Kwa hiyo ilikuwa karibu zaidi na nyumbani kwetu kuliko kule kwingine. Nikasema kama hawa watu wameweza kuitengeneza ile Arusha School ikawa shule nzuri kiasi hichi, wanaweza pia na kutengeneza hii ikawa shule nzuri. Na mimi kwa udogo ule nilikuwa nafikiria habari ya kucheza, yani kuenjoy shuleni yale mazingira ya ujumla, kwa sababu yale ndio yalikuwa yananikera zaidi, ile vumbi, mvua ikinyesha matope, yani yalikuwa yananikera kwa sababu mnachafuka nguo, sikuyapenda. Kwa hiyo nikasema mimi nafikiri hii tofauti inaweza ikabadilishwa, na kwa vile hizi sehemu ni hapa, yani ni kama kilomita 2, lakini tofauti ni kubwa na watu ni hao hao wanaosimamia elimu, wanaweza wakaboresha. Kwa hiyo mimi kila wakati nilikuwa nikienda ile shule ya Sanawari nilikuwa nafikiria ni namna gani hapa patakuwa bora pawe kama kule nilikotoka. Ingawa wenzangu walikuwa hawapakujui, lakini mimi kwa vile nilikuwa ninaishi yale maisha, nikija huku naona tubadilisha maisha yawe bora. Kwa hiyo moyoni mwangu nikasema nataka kuwa sehemu ya kubadilisha haya maisha. Sio kwamba nilikuwa sijui kwamba kuna maisha ya tofauti, lakini ile kuishi kwenye yale mazingira mawili, na unajua ulikuwa ukienda shule ya msingi Sanawari ulikuwa unavuka kadaraja fulani hivi, kuna kamto fulani enzi hizo, sasa hivi hakana maji mengi, lakini enzi hizo kalikuwa kana maji na kadaraja kenyewe kakuwa kazuri hivyo. Kwa hiyo nikasema, hii ni hatari, naona watoto wenzangu na vumbi zile. Kwa hiyo nikasema hapana, hapa panahitaji mabadiliko, na natamani siku moja niwe sehemu ya haya mabadiliko. Tunaweza tukabadilisha hapa pakawa pazuri, panaweza pasiwe na farasi, lakini angalau huu uwanja wetu tunaweza tukaweka majani, tunaweza tukacheza vizuri watoto, na hata mipira ilikuwa ni ile mipira yetu ile ya kusokota ile. Kwa hiyo ile ndio ikawa ndio wishi yangu. Na ile picha ni kama nina picha hiyo. Hata sasa hivi ninavyoongea napakumbuka. Na ile picha ilikuwa inanirudia kila nikiona utofauti. Yaani nikipita mahali labda nikiona labda nimefika labda kwenye kituo cha afya, unaona mazingira yalivyo, alafu uliona kituo cha afya kingine bora zaidi, unaona huu bado yale mazingira yakuwa na utofauti mkubwa. Na sasa hivi sasa nimekuwa mwanasiasa ndio naelewa kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho, wale wananchi wa kawaida na wale ambao kidogo wana uwezo. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho kilinijengea mimi ile uthubutu au utamani wa kusema lazima nifike mahali niwe sehemu ya kutaka mabadiliko na kujenga mazingira yawe bora kwa ajili ya watu wetu.
Ukaanza kuwataka walimu, wakuu wa shule, watoto wenzako kuchukua hatua.
Kwa pale kwa kweli sikufanya chochote, na kwa bahati mbaya sana tulihama mkoa wa Arusha, tukahamia mkoa wa Kilimanjaro. Nafikiri nikatekwa na masomo kule ndo kutaka tu kusoma sana nini, na nikaenda chuoni. Lakini nilikuwa nina ile ndani yangu kwamba naangalia tu vitu kwa macho mawili, jicho moja kwamba hii inakuwa bora au hii ni bora au hii inaweza kuboreshwa, nikawa naendelea na hilo jicho la hivyo. Lakini baadaye sana miaka kama nilivyofika miaka 28 nilipata nafasi ya kwenda kusoma shahada yangu ya uzamili ya fizioterapia na nikaenda kwenye interview. Sasa kwenye interview nikaulizwa maswali mengi na yule mwalimu profesa akaniuliza, unajiona wapi miaka 10 ijayo? Kwa hiyo nikajibu haraka haraka ili nifaulu, lakini nilivyorudi residence nikasema I need to chart my life, where do I see, najiona wapi miaka 10 ijayo? Kwa hiyo nikachora, nataka kuwa mama, kuolewa, sijui nilikuwa natamani sana pia kuwa mhadhiri, kufundisha watu. Lakini nikasema nikifika miaka 40 nataka nijiunge na chama cha siasa, niingie na watu tufanye mambo ya mabadiliko. By then sikujua life yangu itakuwa charted vipi, lakini nilijua nikifika miaka 40 nitaingia kwenye siasa. Na kwa kujua pia kwamba historia, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtumishi wa umma, nikajua mtumishi wa umma hawezi kufanya siasa. Kwa hiyo nilijua siku moja lazima nitoke huo upande ili niwe huru kufanya siasa, kuleta mabadiliko.
Lakini hizo ni siasa za moja kwa moja kwamba unafanya siasa huko katika chama na kadhalika.
Yes.
Lakini katika mahala pako pa kazi, siasa huwezi kuiacha kama iko ndani utakuwa ni mwanasiasa hata kama huna chama.
Huwezi kuiacha kwa kweli. Nakumbuka chuoni wakati tunasoma chuo cha fiziotherapia KCMC, tulikuwa vyuo vingi sana kwa pamoja. Kwa hiyo tukaanzisha mchakato wa kuwa na organization ya wanafunzi. Kila chuo kilikuwa kina kiongozi wake na nini, tukasema hapana, tuwe na kiongozi mmoja, KCMC Student Organization. Kwa hiyo tukaweka hiyo pressure, tukasema wale viongozi wa vyuo, walimu wakatukubalia, then ukatangazwa uchaguzi. Sasa kilichonishangaza, mimi nilichukua fomu nikagombea, lakini kilichonishangaza, kile chuo kina wanafunzi wengi wanaosoma uuguzi ambao wengi ni wanawake. Wanawake tulikuwa wengi, nikawa mwanamke tena mwenyewe. Kwa hiyo nikasema, wanawake wako wapi? Mbona watu hawajachukua fomu? Na mimi nakumbuka, kama ni woga sifahamu, lakini nakumbuka katika kile kinyang'anyiro sikuona maswali, sikuona kama kuwa kuna upinzani, ni watu tu walikuwa wanashangilia. Tukashinda uchaguzi, then tukawa viongozi na tukaweza kuiweka hiyo student organization, ndio ilikuwa inaanza, ikawa ina msingi, tukaanzisha kulipia kila mwanafunzi kulipia angalau shilingi 10,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ikawa na mfumo wa fedha, na tulikaa uongozi wa mwaka mmoja, lakini tuliweza kuanzisha kitu ambacho nafikiri mpaka leo kipo. Lakini pia swali langu likawa lile lile, kwa nini nilikuwa mwanamke peke yangu? Kwa sababu ilikuwa unatangazwa rais, kulikuwa kuna nafasi nyingi, nafikiri kama 14, kama 14, lakini sikuona wanawake wakishindana, na ilinibakisha maswali mengi sana. Lakini kitu kizuri ni kwamba sisi tulivyomaliza uongozi wetu, baada waliokuja nyuma yetu, naona watu walijitokeza wengi, na kati yao walikuwa ni wanawake. Maeneo ya kazi, kwa kweli nilikuwa ni mtu ambaye sisiti kumfuata kiongozi kazini kwamba mi nafikiri hapa tubadilishe hivi, tuboreshe hiki. Na mara nyingi kwa mfano kiongozi wangu mkuu wa idara pale ya physio ya Moi alikuwa anasema hili wazo lako zuri, ngoja tulipokee. Na nafikiri sehemu nyingine kutokana na mazingira sikuwa mbele sana, ingawa nilikuwa bado ule mzigo wa kutaka vitu vibadilike, kuona kwamba hichi hapa kinatakiwa kiboreshwe. Na nafikiri pia kama nilivyosema, unafika mahali sasa, kuna wakati nafikiri nilifika nikawa nimeanzisha familia kidogo, nikawa siko active sana kwenye masuala ya mazingira, siasa, mambo yanavyoenda, lakini nilikuwa siku zote niko up to date, naangalia vitu vinavyoenda, sehemu watu wanatoa maoni kwenye mitandao, nafuatilia siasa zinavyoenda, lakini nilikuwa sijajitokeza sura yangu mbele kwamba na mimi ni mwanasiasa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo miaka kama 10 hivi nilikuwa niko ndani kidogo kitaaluma na nikaanzisha familia na nini, lakini nilikuwa najitahidi kwanza kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha pale nilipopewa kazi yangu naifanya ipasavyo, na kama ni kwenda hatua nyingine zaidi kusaidia au kuboresha yale mazingira, nilikuwa nafanya hivyo.
Okay. Kwa hiyo ukaendelea, mwisho ukajikuta umevutiwa na ACT Wazalendo. Miaka 40 imekaribia sasa.
Ilikuwa ni kama bahati mbaya mimi kukutana na ACT Wazalendo.
Yeah.
Miaka 40 imekaribia.
Bahati mbaya tena,
Nikaanza sasa kuskani vyama, lakini nikajijua kwamba mimi sitaenda chama tawala. Kwa hiyo nikawa naangalia hivi vyama vyote.
kwa nini ukutaka chama tawala?
Nilihisi kwa akili za wakati ule kwamba hawa tayari wana uwezo wa kuleta mabadiliko ambayo hatuyaoni. If kama walikuwa wanafanya vizuri, tusingekuwa huu upande wa pili kila saa tunaangalia kwa lens tofauti kwamba kwa nini bado kuna utofauti mkubwa, kwa nini bado huduma sio bora, kwa nini bado yale tunayoyaona kwamba yangewezekana hayawezekani. Kwa hiyo nilijua tayari fursa iko mezani kwao, walikuwa wana uwezo wa kubadilisha. Kwa hiyo nikawa nimevutiwa zaidi na upande wa pili wa upinzani. Kwa hiyo wakati naanza kutafuta vyama, nilikuwa kama naelekea kuwa interested na kufuatilia mambo ya ndani ya Chadema. Na bahati mbaya sana ndo ule mgogoro ndani ya Chadema wa habari ya uwenyekiti na nini, watu kufukuzwa, kina Profesa Kitila, kina Zitto Kabwe. Sasa Nilipofika pale nikasema hivi vyama sasa vinaona kama sivielewi tena. And then ACT ikawa imeanzishwa. Na unakumbuka pia ACT ilivyoanzishwa kulikuwa kuna kamtafaruku fulani kalitokea pale mwanzoni, wakapelekwa Buguruni pale kwenye ile hoteli, mwenyekiti Limbu anataka hivi, mwenyekiti mwingine anatafutwa hivi. Kwa hiyo nikasema ngoja nitulie kwanza. Lakini sasa ilikuwa 2014, sasa miaka 40 inakaribia. Kwa hiyo siku moja kwenye Facebook nikaona post. Hiyo post ilikuwa ya katibu wa fedha wa ACT Wazalendo. Anatoa taarifa kuhusu fedha walizochangiwa na namna walivyozitumia, na watu wanamuuliza maswali akawa anayajibu na akaweka contact yake. Kwa hiyo mimi katika kusoma ule mtiririko nikachukua muda nikasema hii ni interesting kuona kwamba chama cha siasa kinatoa ripoti kwa watu, kinaelezea kimetumiaje fedha, anajibu maswali vizuri, hamna commotion. Nikapata kama second thought, hebu ni concentrate. Kwa hiyo nikamwandikia ule mtu ujumbe kwamba naomba kuonana na wewe, niko interested. Nimefurahi nilivyoona mmeandika hivi, naona ni watu ambao ninaweza nikafanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo alinijibu, na baadaye nilikutana nao, ndugu Mwambuja akiwa na Profesa Kitila, wakanielezea habari za chama na nikawa interested, nikasema mimi nafikiri naweza kufanya kazi na nyie. Lakini by then nilikuwa bado ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo tukapanga siku ambao walienda kunipa kadi, nikasindikizwa na mume wangu, wakanipa kadi. Kwa hiyo nao nikawa nina kadi ya ACT, hiyo ilikuwa ni Novemba 2014 nafikiri. Kwa hiyo nikawa sasa naendelea, nimeshakuwa na hakika kwamba chama ni hiki ACT nitakachoenda, na nikawa najiandaa sasa kuondoka serikalini. Na niliondoka serikalini nikiwa na mipango miwili. Mpango wa kwanza, nifungue kampuni ya ushauri kwenye mambo ya fizioterapia na mambo ya urakibishi na mambo ya kusimamia shughuli za watu wenye ulemavu, kama ni miradi, kama ni kuandika maandiko mbalimbali ya kuombea fedha au kusimamia miradi. Kwa hiyo nikasajili hiyo kampuni, alafu nikasema nitapata uhuru mkubwa zaidi kusaidia ndani ya chama. Kwa hiyo nilivyokamilisha hiyo nikarudi ACT nikamwambia kwamba sasa hivi niko huru, naweza mkanipa kazi zozote, labda machapisho au bajeti, yale mambo ambayo ni ya kiofisi. Na mimi kwa kweli niliingia nikiwa na mawazo kwamba nitakuwa mtu wa nyuma ya pazia, background. Sikujua kama nitatoa uso wangu mbele kwenye jamii, na ni kitu ambacho nilikuwa napenda, mambo ya mipango, maandiko, nikaona hii ndio nitakuwa huru zaidi kufanya. Na baadaye wakanipa kazi chache chache nikawafanyia, then wakasema hapana, tumepata wazo lingine, tunaomba utusaidie tukupe ukatibu. Na mimi nafikiri katika tafiti zangu sikuwahi ku analyze vyeo vya ndani ya chama kwa sababu sikuwa interested na cheo. Mimi nilikuwa interested tu nikute wale ambao nahisi au nimeona mawazo yao ni bora, nimeona ushirikiano wao ni mzuri, tutaleta mabadiliko. Nilifocus zaidi kwenye hivyo vitu. Kwa hiyo wakanipa ukatibu wa sera na utafiti, na kwa wakati ule ndio tulikuwa tunajiandaa kwa uchaguzi wa 2015, na tukaanza kutengeneza ilani na machapisho mengine kama Azimio la Tabora. Nikawa napokea maelekezo. By then ACT Wazalendo tulikuwa tunafanya kazi kwa kuna mwenyekiti wa idara na katibu. Kwa hiyo mimi nikawa napokea maelekezo jinsi ya kuiboresha ilani na kuiandika, na mwishowe tukakamilisha. Sasa baada ya hapo tunaingia 2016 ambao sasa ndio ile watu wanaunga mkono juhudi, wengine wanasema mimi siasa basi naona nipumzike, kwa sababu 2015 tulifanikiwa kupata mbunge mmoja na halmashauri moja ya Kigoma Ujiji. Hatukupata, tulikuwa tuna mategemeo makubwa, lakini hatukupata hilo lengo ya mategemeo hayo. Tulifikiri tungepata zaidi ya mbunge mmoja. Kwa hiyo na hata hatukupata pia viti maalum. Lakini ni kama chama tulifanya vizuri. Kwa hiyo baadaye sasa wakaniomba tena, nikaomba na chama kwamba niwe katibu wa sera na utafiti na niwe kaimu katibu wa fedha. Tulipofika mwaka 2017 watu wengi sasa wakawa wameondoka, wengine wameacha, wengine wameunga juhudi, wengine wameomba kupumzika kwanza siasa.
Hii kuunga juhudi inasemwa sana, lakini maanake ni nini? Ni kwamba walikuwa Wananunuliwa.
Walikuwa wananunuliwa, wengine walikuwa wanaahidiwa vitu, wengine walikuwa convinced kwamba upinzani sio tena sehemu yao, wamechagua kwenda kwenye chama tawala. Kwa hiyo watu wakaondoka, na watu waliondoka wengi sana, hasa kwenye uongozi wa juu, aliyekuwa katibu mkuu, aliyekuwa mwenyekiti wa sera na utafiti na mshauri wa chama, watu wengi, makatibu wa maendeleo ya jamii, wenye viti wa mikoa, makatibu wa mikoa. Kwa hiyo ni kama kukawa na watu kupukutika hapa na pale. Kwa hiyo chama tena kikafanya kama kikaangalia na kupanga safu upya, ikiwemo nani awe katibu mkuu na hizo nafasi nyingine. Kwa hiyo nikaambiwa na kamati kuu kwamba tunakukabidhi chama uwe kaimu katibu mkuu, na ilikuwa ni sikutegemea, na kama nilivyosema haikuwa kwenye akili yangu kwamba kuna vitu vya vyeo humu ndani ya vyama vya siasa, lakini mazingira yale yakanisukuma kwenye kazi, na mimi sikupenda wala ni mtu ambaye napenda nifanye kile kinachotakiwa na nifanye zaidi. Kwa hiyo nikapokea ile changamoto, nikawa katibu mkuu kwa miaka mitatu mpaka 2017 mpaka 2020. Na ndani yake ndio sasa hiyo demokrasia imeendelea kubana, chama kimekutwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano tulipatwa na msukosuko mmoja ambapo sisi kama chama hatukuwa na ripoti moja ya mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2014-15, na sheria zinasema usipokuwa na hiyo ripoti chama kinaweza kufutwa. Kwa hiyo tukaulizwa sasa na msajili kwamba kwa nini chama chenu kisifutwe, jiteteeni. Kwa hiyo tukafanya bidii, tukaongea na watu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwamba jamani, mlitukagua lakini watu wanachotaka msajili hapa ni separate books kwa kila mwaka. Kwa hiyo tukaongea nao wakatusaidia, tukapata hicho kilichokuwa kinatakiwa, lakini pia tukaendelea kuweka mahesabu yetu vizuri, tukafanikiwa kupata hati safi. Kuna wakati kwa mwaka mzima tulisimamishiwa ruzuku kwa kosa hilo, ndio tulipewa adhabu ya kusimamishiwa ruzuku kwa sababu tulikuwa pia hatujasubmit, hatujawasilisha ripoti yetu ya hesabu kwa wale viongozi wenzangu walionitangulia. Kwa hiyo tukawa tunaendesha chama bila ruzuku, na tulikuwa tunapata ruzuku kama shilingi milioni 4.5 kwa mwezi. Kwa hiyo ikawa sifuri. Kwa hiyo ikabidi sasa tufanye kazi na wanachama waliokuwepo kwa wakati ule. Kwa hiyo sisi kila mwezi tulikuwa tunachangisha pesa kupitia WhatsApp. Anayechanga 2,000, anayechanga 5,000, anayechanga 10,000. Hivyo ndivyo tulivyoendesha chama kwa mwaka mzima. Hatukuwahi kufunga mlango, hatukuwahi kuacha kuja ofisini, tukaweza kuendelea kulipa kodi, kulipa umeme na vile vitu vidogo vidogo, na angalau kuwapa watu nauli. Nauli tu, hata sio posho, nauli tu. Mnaweza kukuta siku nyingine mmepata 10,000, mnawagaia wawili watatu, kazi zikaendelea. Na ni kipindi ambacho nafikiri tuliimarika kwa vile tulikuwa kwenye changamoto, lakini wale ambao tulikuwa tuko tayari tuliendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba hiki chama lazima kivuke salama kutokana na hizi changamoto.
Sawa, hiyo ilikuwa ni kipindi kigumu mkakivuka. Sasa nini katokea baada ya hapo? Mnaelekea sasa miaka ya mwisho 19 20.
2019, 2020, 2019 tukapata pia neema kubwa sana ya Maalim Seif kujiunga na sisi. Akachagua miongoni mwa vyama vyote kwamba akaja ACT Wazalendo. Kwa hiyo tukapata boost kubwa sana ya kupata viongozi wenye taaluma mbalimbali na wanachama wengi sana. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni miaka mitatu migumu, lakini ikageuka kuwa miaka mitatu tena ya neema, kwamba kule kushikamana kwetu, kufanya kazi pamoja, kuhakikisha kwamba chama kinasimama kikatusaidia, tukaweza kupokea wengine wengi.
Hiyo metaphor imebadilika hapo kwamba katika Biblia ilianza miaka 7,
Tatu ya shida
ilikuwa ni ng'ombe wangapi wale? 6, 7 sijui.
waliokonda na walionenepa.
Wanono kwanza, alafu na ng'ombe wengine vikaja vingine waliokonda.
Wamekonda.
Nyie mlikuja mlianza na Waliokonda alafu wakaja walionona, ndio.
Waliokonda wakaja walionenepa. Walionenepa. Kwa kweli nafikiri kwa ujio ule wa wenzetu waliojiunga na sisi kwa wingi ilileta ari kubwa sana ndani ya chama, na chama sasa kikawa kimepata matawi kote, na upande wa Unguja na Pemba ambako kwa kweli tulikuwepo lakini sio kwa ukubwa ule. Tulikuwa tuna viongozi kwenye mikoa yote ya Pemba na Unguja, lakini hatukuwa wengi kwa kiasi kile. Kwa hiyo hiyo ikabadilisha kabisa mtazamo ndani na nje ya chama. Na kwa kipekee sana tukawa na uchaguzi mkubwa na mzuri 2020, ambako sasa wote wale tuliokuja tukagombea nafasi mbalimbali, tukapata nafasi mbalimbali, na mimi nikashauriwa kwamba nigombee nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Na ilikuwa ni kama nilijiona mimi ni mzuri zaidi kwenye utendaji, na kama nilivyosema mimi nilifikiri nitakuwa mtu wa nyuma ya pazia, na ukija huku kwenye umakamu mwenyekiti sasa wewe ni mwanasiasa sasa wa majukwaani, kwa sababu huna ofisi, huji ofisini kila siku. Anayekuja ofisini kila siku ni katibu mkuu na watendaji wake. Nyie ni wanasiasa, mnaenda kwenye mikutano ya hadhara na mambo mengine hayo ambayo ni nje. Sasa unatoka nje, unakuwa ni mtu kila saa wa jukwaa au uko nje ya chama na kuhudhuria vile vikao vya chama. Kwa hiyo nikaipokea, ingawa sikujiona kama ningeweza kuhimili, hasa upande wa kuwa mtu wa public. Sasa nafikiri nilikuwa ni mwanasiasa wa ajabu ambaye nataka kuwa mwanasiasa lakini sitaki kuwa mtu wa public. Kwa hiyo nilipokea na ikanilazimisha kujifunza, kubadilisha mitazamo yangu, kuwa mtu wa kuongea sasa kutoka nje kwenye jamii, na ikanisaidia nafikiri nikaweza kucope na mazingira hayo, na nikachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti mwaka 2020. Na kwa bahati mbaya aliyekuwa mwenyekiti wetu, Mungu amrehemu, Maalim Seif, alifariki mwaka 2021, na kwa katiba ya ACT mwenyekiti akitoka upande mmoja, makamu anayefuatia kwa cheo ni yule wa upande mwingine wa muungano. Kwa hiyo mimi ndo nikapewa jukumu la kupokea chama baada ya kifo cha Maalim Seif. Na hiyo pia ilikuwa ni changamoto nyingine, kwa sababu niliona hivi ni viatu vikubwa sana vya mimi kuvivaa, na nikaambiwa sasa wewe ndo unakuwa unakaimu mwenyekiti. Lakini kila siku ninaamini kwamba ni kama mazingira yalikuwa yananiandaa, kwa sababu nafikiri kufanya kazi chini ya Mwalimu Seif pia kulinijenga, kulinijengea confidence. Alikuwa ni mwalimu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye anakuelekeza fanya hivi, ukimuuliza maswali anakujibu. Na hata wakati nimeambiwa nikachukue fomu ya makamu mwenyekiti, niliomba miadi naye ili niwe na uhakika kwamba Mwalimu Seif anafikiri au anaona mimi naweza nikawa msaidizi wake. Na nilivyoenda akaniambia ni kweli Dorothy, chukua fomu, hamna shida. Kwa hiyo ile ikanipa nguvu zaidi kwamba ni sawa, niendelee, ninachofanya ni kitu sahihi. Kwa hiyo nikawa makamu kaimu mwenyekiti wa chama kwa mwaka mmoja, na tukahakikisha kwamba ndani ya huo muda, kwa sababu katiba yetu inasema unakaimu kwa mwaka mmoja tu, ndani ya huo muda tunafanya mkutano mkuu mwingine na tunampata mwenyekiti mwingine wa chama. Kwa hiyo nikarudi sasa kwenye makamu mwenyekiti, na baadaye sasa ACT tukaja na wazo jipya la kuanzisha baraza kivuli, baada ya kuona kwamba sasa bunge letu lina wabunge 6 tu kutoka vyama vya upinzani, na ukijumlisha na wale wa viti maalum ni watu kama 25 tu, na limeshindwa kuwa na baraza kivuli ndani ya bunge. Kwa hiyo tukatengeneza nje ya bunge, na chama kikanipa tena nafasi nyingine ya kuwa waziri mkuu kivuli wa kwanza. Kwa hiyo ikawa sasa ni aina nyingine tena ya challenge, kwamba sasa tumetoka kwenye siasa, sasa tunaendelea kwenye masuala ya hoja, kupeleka mbele sera zetu, kuongelea changamoto mbalimbali na kuleta masuluhisho. Na ndani mwake kwa kuna wanachama kama 54 wenye taaluma tofauti tofauti ambao tuliwapa vyeo portfolio sawa na mawaziri walioko kwenye baraza la mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na mimi naamini tulijitahidi kufanya kazi yetu vizuri. Mwanzoni watu walikuwa wanaona kama tumeanzisha kitu ambacho hakieleweki, kama tunajichanganya hivi. Watu wako bungeni, nyie mnaanzisha baraza kivuli nje ya bunge, mnaweza mkachanganya public, mtafanyaje? Lakini nafikiri tuliweza kufanya kazi nzuri ambayo ilileta yale maono tuliokuwa nayo ya kuongelea hoja mbalimbali, kutoa masuluhisho, kusemea wananchi changamoto mbalimbali, kupanda kwa bei za mafuta, kupanda kwa bei ya mbolea, kushuka kuporomoka kwa bei ya korosho, mambo yote ambayo yaliwasibu wananchi tumeyaleta mbele na tumetoa masuluhisho nini kifanyike. Lakini kingine pia muhimu kwenye baraza kivuli, tulikuwa tuna watu ambao ni wanachama wa ACT na wengine labda waliwahi kugombea majimbo mbalimbali. Tumefanikia pia kuwainua vijana, watu ambao labda walikuwa hawajaonekana sana kwenye siasa, lakini ikawa ni platform nyingine ya kujenga vijana, kujenga wanawake, kuendelea kuwa wanasiasa bora na watu ambao wanaweza kusimama na kutetea maslahi ya wananchi.
Sawa. Na kutoka hapo sasa ndio moja kwa moja ukawa
Kutoka hapo sasa chama sasa miaka 10 ya uongozi wa Zitto Kabwe, na katiba yetu inasema kwamba miaka 10 huwezi, ukisha tumikia vipindi viwili mfululizo huwezi tena kugombea nafasi hiyo.
aha.
Na mwenyewe
Inabidi upumzike kidogo, lakini katika maelekezo kama hayo na mipangilio kama hiyo, baada ya kupumzika miaka 5 unaweza ukarejea tena.
haijasema hivyo katiba imesema tu mfululizo, lakini unaruhusiwa kugombea nafasi nyingine.
Hajasema. Sawa.
Kwa hiyo kwa upande kwenye ngazi
Kwa ikawa kwamba Zitto Kabwe amefika mwisho wake sasa, na lazima apate mrithi, mtu wa kuchukua nafasi yake.
amefika mwisho wake wa uongozi, ndio.
Na wewe sasa ukawa hukusukumwa sasa safari hii, ukajitokeza wewe mwenyewe, maana ulijikuta katika nafasi ambayo tayari inakuonyesha wewe ndio unatakiwa uende pale.
Yes, sasa nilijifanyia analysis nikaangalia juu yangu kuwa vimebaki vyeo viwili, kuna cheo cha mwenyekiti na cha kiongozi wa chama, na of course huwezi kuchukua fomu ya chini yako kwa sababu vyeo nimeshavipita.
Ndio. Ndio.
Mimi nafikiri mtu ambaye umo ndani ya chama nimeshapitia vyeo vyote, kuanzia katibu, katibu, katibu mkuu, makamu, kaimu mwenyekiti. Nikasema kaimu mwenyekiti nimeshafanya mwaka mzima, sasa hicho cheo cha hapo juu. Na nilikuwa najipima, najihoji, najitathmini
Na unaanza kusikia kidogo kama vile
kwamba nitatosha, nitaweza, kwa sababu kingine ambacho Mheshimiwa Zitto ana uzoefu mkubwa na amekijenga chama na alikuwa amesha shika kwenye mawazo ya watu, na watu wengine walipenda aendelee, lakini ye mwenyewe alituandaa mapema kwamba hakuna cha kuendelea, hakuna cha kubadilisha katiba.
ndio.
Kwa hiyo kwa baadhi yetu ikaanza kuwa reality kwamba ni kweli anaondoka na hakuna chochote kitakachofanyika ili asiondoke. Kwa hiyo nikajipima, nikasema mimi nitaenda kuchukua hiyo fomu, na ilikuwa ni kama miezi mitatu ya kujihoji mambo mengi sana, lakini pia walinisaidia watu wengine walionishauri. Mtu anakutumia message, makamu, chukua fomu ya kiongozi wa chama, unamwambia tu asante. Mwingine anakuambia sisi tunaona pale utatosha. Kwa hiyo unazidi kupata moyo kwamba kuna watu watatu wanne wanaona ninaweza kufaa kwenye hii nafasi. Kwa hiyo nikafanya maamuzi 24 Februari nikaenda kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya kiongozi wa chama. Tarehe 6 Machi ndio ulikuwa uchaguzi wetu na nikashinda, nilipata 65% ya kura. Na kampeni hapo katikati ilibidi tufanye kampeni, na ilikuwa kampeni kweli kweli kwa sababu sikuwa peke yangu, na ushindani ulikuwepo, lakini sisi ambao tunafanya masuala ya siasa humu ndani, unajua hakuna uchaguzi mdogo. Kila siku kura ni lazima uhakikishe unazipata na lazima uhakikishe unashinda. Kwa hiyo kuconvince wale wajumbe kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kwamba nichagueni mimi, kwa nini mimi, kwa nini sio mtu huyu, wewe una uzoefu gani? Kwa hiyo mimi nashukuru ulikuwa ushindani mzuri na kipekee sana, tukafanya na midahalo. Kwa hiyo kila stage ilikuwa inakuongezea ile kujua kwamba hii nafasi ni nafasi ya juu mno, Ni nafasi ambayo ina changamoto nyingi, lakini nafasi ambayo watu wanategemea makubwa sana kutoka kwetu. Maswali walikuwa wanatuuliza, utafanya nini, itakuwaje hivi. Kwa hiyo mimi nashukuru nilishinda, na nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu kuniamini, kunipa hiyo nafasi.
Sawa. Sasa hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Hongera sana Bi Dorothy.
Nashukuru sana.
Sasa hiyo inanisaidia sana mimi kuelewa nimefikia wapi. Sasa wewe ni kiongozi wa chama,
Ndio,
sio mwenyekiti wa chama.
sio mwenyekiti wa chama,
Yuko mwenyekiti wa chama.
yuko mwenyekiti wa chama.
Sasa hebu tueleze, kuna watu wengi hawajaelewa mpangilio huu umekaaje, kwamba una kiongozi wa chama ambaye si mwenyekiti, halafu una mwenyekiti wa chama ambaye si kiongozi wa chama.
Ndio.
Inakuwaje hiyo?
Kiongozi wa chama yeye anakuwa ni msimamizi mkuu wa viongozi na watumishi wote ndani ya chama, ndio mwelekezaji wa sera, ile dira ya chama, na ndiyo muhusika ambaye anaunganisha, anatoa matamko ya kisera ya chama kwenye masuala ya serikali, masuala ya kitaifa na ya kimataifa. Lakini yeye pia ni mkuu wa sera kwenye chama. Na kiongozi wa chama ana mkutano wake mmoja unaitwa mkutano wa kidemokrasia. Huo mkutano tu ndo anakuwa mwenyekiti. Tukija huku upande wa mwenyekiti wa chama, yeye ndio msimamizi wa chama, ni mwenyekiti wa vikao vyote vya chama, na pia anasimamia sasa utekelezaji wa maamuzi ya vikao vya chama. Kwa hiyo unaona hizi ni kazi mbili tofauti. Kiongozi wa chama sera, mwelekeo wa chama kisera. Mwenyekiti wa chama msimamizi wa chama, kazi za chama, maamuzi ya vikao na utekelezaji wake.
Sawa. Mbona kama vile mnaweka uwezekano wa migongano kati ya hawa watu wawili wakiwa hawaelewani katika jambo lolote lile? Kwa mwenyekiti wa chama ni kama vile mwenyekiti Mao Zedong wakati ule, halafu angekuwepo mkuu wa serikali, nadhani wakati ule kwa ni Zhou Enlai. Hawawezi hawa watu wakaleta migongano ndani ya chama kwa kila mtu kusimamia maono yake, ushawishi wake na kadhalika. Hamjaiona hiyo?
Uzuri wa ACT Wazalendo, sisi tuna maono ambao tayari tumeshayaandika. Masuala mengi ndani ya chama cha ACT Wazalendo yapo documented. Mikakati yote imeandikwa kwa pamoja. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la kutekeleza, wewe unasimamia sera na huyo anasimamia kazi na majukumu na utekelezaji na usimamizi wa vikao vya chama, usimamizi wa chama kwa ujumla. Unaona kabisa hizi kazi haziingiliani. Na mimi nina bahati sana kwa sababu nimewahi kuwa kaimu mwenyekiti ambaye juu yangu alikuwa kiongozi wa chama, kwa hiyo nikawa nafanya majukumu yangu ya usimamizi wa chama, na sasa hivi nimekuwa kiongozi wa chama, nimepata mwenyekiti wa chama. Kazi hizi haziingiliani na hatukuogopa kuja na hizo vyeo viwili kwa kuogopa kwamba kuna watu watakuwa hawapatani au wanapatana. Tuliweka hivi vyeo ili kusaidia ufanisi ndani ya chama. Kwa mfano leo ACT Wazalendo ikichukua madaraka, tuna hakika kabisa kiongozi wa chama ndio mtu ambaye atakuwa na ule muhimili wa serikali, na alafu tutabaki na mwenyekiti wa chama atakuwa ndio msimamizi wa chama kama taasisi. Sisi tuliona ni vizuri kutenganisha haya mambo mawili ili tuache chama kama muhimili wake kutekeleza mambo yake na kusimamia, na tumpe nafasi kiongozi wa chama kuwa yeye ndio anafanya kazi zile ambazo zinaongea masuala ya sera, masuala ya kitaifa, masuala ya kimataifa.
Sasa tuseme Mungu amekupeni baraka hiyo, ACT Wazalendo mkashinda uchaguzi,
Ndio.
mkachukua serikali ya muungano, serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kiongozi wa chama anachukua nafasi gani na mwenyekiti wa chama anachukua nafasi gani katika ule muundo wa serikali?
Wa serikali.
Ndio.
Mwenyekiti wa chama anatakiwa asiwe kwenye muundo wa serikali.
Huo ndio muono wa ACT. Mwenyekiti wa chama ataendelea kuwa msimamizi wa muhimili wa chama, masuala ya chama, vikao vya chama, lakini kiongozi wa chama ndio au anachukua hiyo nafasi ya urais au anachukua nafasi hiyo ya waziri mkuu, kwa sababu tunategemea kiongozi wa chama anaweza kawa mbunge. Kwa hiyo hizo nafasi mbili ambazo ndizo nafasi kubwa kwenye serikali. Mwanzoni katiba yetu ilikuwa inamtaka kiongozi wa chama ndio lazima awe mgombea urais, lakini baadaye nafikiri tukaboresha ikawa sio lazima. Kwa hiyo nafasi ambayo ina maana sisi sasa hivi ACT tuna uwezo wa kumchagua mtu yoyote kugombea nafasi ya urais kama tulivyofanya kwa Mama Anna Mghwira, kama tulivyofanya kwa marehemu Mheshimiwa Membe, na kiongozi wa chama akagombea ubunge. Kwa hiyo tutakaposhika madaraka, kiongozi wa chama nafasi yake ambayo tuna uhakika nayo ni waziri mkuu, iwapo ni mtu mwingine ambaye atakuwa amepewa kugombea nafasi ya urais.
Sawa. Na katika malengo yenu ya kimkakati, strategic plans, mnaona kwamba katika kuendesha muungano mngependa kuwa na muundo gani wa muungano? Kuna watu wanazungumzia serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ndogo ya muungano. Kuna wengine wanafikiria kwamba serikali ya Tanganyika ingekuwa na waziri mkuu na serikali ya Zanzibar iwe na waziri mkuu, halafu ipo nafasi ya rais ambaye ni ya heshima zaidi kuliko mwanasiasa, anaweza kuwa ni mwalimu mstaafu au ni mfanya biashara maarufu au ni kadhalika. Nyie mnaonaje swala kama hilo? Katika matatizo mengi ambayo tunayaona katika muungano, mojawapo ni muundo gani wa muungano mtakuwa nao.
Sisi ni waumini wa serikali tatu katika muungano, na tunajitahidi sana hata sasa hivi mfumo tunaoendesha chama kuishi tukifikiri katika hizo levels kwamba Zanzibar wana mamlaka yao, Tanganyika wana mamlaka yao, alafu tunakuwa na ile apex. Kwa hiyo hata kwa upande wa chama kuna maswala ambayo yanaitwa ni maswala ambayo yanafanywa na Zanzibar peke yao na bara peke yao. Kuna vikao vya mashauriano vya bara peke yao chini ya makamu mwenyekiti bara, vikao vya mashauriano vya Zanzibar chini ya makamu mwenyekiti Zanzibar. Mkuu wa siasa kwa upande wa Zanzibar anakuwa ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar, mkuu wa siasa bara mkoa wa bara, lakini mkuu wa siasa ambaye anasimamia siasa zote ndani ya chama anakuwa ni kiongozi wa chama. Kwa hiyo sisi muono wetu ni kuwepo wa serikali tatu.
Sawa. Mnajiandaa bila shaka kuingia katika uchaguzi wa mwaka huu. Uchaguzi wa mwaka huu ni serikali za mitaa. Uchaguzi wa mwaka ujao ni uchaguzi wa rais na uchaguzi wa bunge pamoja na uchaguzi wa madiwani. Mwaka 2020 na kabla ya hapo mwaka 2019 mliona yaliyotokea. Kwa kweli katika hiyo miaka miwili tuliambiwa kwamba tunafanya uchaguzi na fedha nyingi sana zimetumika, lakini kwangu mimi, kwa maoni yangu, haukufanyika uchaguzi wowote katika nchi hii, iwe ni mwaka 2019 au 2020. Ilikuwa ni kitu kingine, ni vurugu ilitokea, lakini sio uchaguzi. Mnajiandaa vipi kwa mwaka huu na mwaka ujao kuhakikisha mambo yaliyofanyika miaka mitano iliyopita hayarudiwi tena? Na hapo hapo ujibu swali moja tu, ni kwamba kuna watu walidhani kwamba kama hakuna katiba mpya na kama hakuna angalau tume huru ya uchaguzi ambayo inaweza kuaminiwa, hamna sababu ya kukubali kuingia katika uchaguzi. Jibu hilo, kwa nini nyie mnadhani kwamba mnaweza kwenda hivi hivi mlivyo na mkapata matokeo tofauti na mliopata miaka mitano iliyopita?
ACT imepita kwenye kipindi cha miaka 10 sasa. Hiyo miaka ya mwanzo tunafikiri kuwa ni miaka ya kukua, miaka ya kujisimika, lakini baada ya hii miaka 10 tunaona sasa chama kinatakiwa kishike hatamu za uongozi.
Na huko ndiko mikakati yetu ilipolalia. Kwa hiyo ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tumekuwa tukijiandaa sana. Sisi ni chama ambacho tunajifanyia tathmini kila baada ya uchaguzi, pamoja na mazingira yale kuwa magumu, kuna mambo ambayo tuliona lazima tuboreshe, lazima tuendelee kuyajenga, lazima yakae vizuri kabla ya hizi chaguzi kufanyika. Kimoja ni kuwa na mfumo mzuri wa chama nchi nzima. Sasa hivi tuna viongozi kila jimbo na mfumo wa chama kila jimbo Tanzania, katika nchi ya Tanzania majimbo yote 264. Sisi tunafikiri kwamba tunakuwa sehemu ya suluhisho, tunakuwa sehemu ya mabadiliko. Hatuoni kama tutafaidika na kususia uchaguzi. Sisi tunaamini kwenye majadiliano na tumekuwa sehemu ya kuboresha mfumo wa demokrasia, ikiwemo sheria hizi tatu zilizopitishwa na Bunge: sheria za uchaguzi, tume ya uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria ya vyama vya siasa. Lakini pia tunaamini kwamba ingawa sheria hizi hazikutupa kile tulichokihitaji, tunajua ni hatua. Tunataka kuhamisha kutoka hizi siasa zilivyo sasa, kwamba hatuna uwakilishi bungeni, hatuna uwakilishi wa kutosha bungeni, hatuna uwakilishi wa kutosha kwenye halmashauri za miji, hatuna madiwani, hatuna viongozi wa serikali za mitaa. Tunataka kurudisha mijadala ya kisiasa kwenye vyombo vya maamuzi. Hayo ndio maono yetu makubwa, kwamba mijadala ya siasa sasa itoke huku kwenye jamii iende kwenye vyombo vya maamuzi. Tupate viongozi serikali za mitaa, tupate viongozi kwenye halmashauri, tupate viongozi ndani ya bunge, tupate viongozi ndani ya baraza la wawakilishi, ili tutakapokuwa mle ndani sasa tuweze kufanya mabadiliko ya sheria, tupate sheria bora, tupate utaratibu bora wa kupata katiba mpya, na yale mengine yote ambayo tunaona yamekuwa yakienda ndivyo sivyo tuyafanyie kazi ndani ya vyombo vya maamuzi.
Unaipata wapi hiyo? Mara ya mwisho kilipofanyika kitu kinaitwa uchaguzi tuliyoyapata ni hayo niliyosema sasa hivi, mwaka 2019 na 2020, vurugu tupu, ya kwamba uchaguzi ule ulifanywa na mawakala wa usalama na kura zimepelekwa kubambikizwa katika vituo na kuhesabiwa na kuwekwa na kumpa mtu huyu ushindi na huyu kashindwa.
Ni kweli. Ndio.
Baada ya hapo hatujaona uchaguzi mwingine.
Tumekuwa na chaguzi za marudio.
Tumekuwa na chaguzi za marudio, lakini hatujapata na uchaguzi mkubwa uliohusisha nchi nzima na watu wakawa wamejiandikisha, wamejiandaa, wanakwenda kufanya uchaguzi. Kwa nini tusiamini, tusishuku, sio kuamini? Kwa nini tusishuku kwamba kinachokuja kufanyika mwaka huu kitafanana na kile cha mwaka 2019 na kile kinachokuja kufanyika mwaka kesho kitafanana na kile cha mwaka 2020? Nani anatupa hiyo garantii kwamba wale maagent wa usalama wa taifa, wale askari waliotumwa kwenda kuvuruga uchaguzi safari hii watakuwa wameokoka, wamejirudi, wamefundishwa adabu upya na watakuwa ni waumini wa uchaguzi ambao ni wa haki na wa huru na ni huru.
Kwanza tunaamini kwamba uwepo wa demokrasia kandamizi, kwa hiyo miaka 2019, 16 mpaka 2020
Demokrasia kandamizi ni kwamba hakuna demokrasia.
kandamizi, hakuna demokrasia, uliwagusa Watanzania wote.
Ndio.
Unajua, ni rahisi kufikiri kwamba ulitupata tu sisi watu wa upinzani labda na wananchi wakaona ule mwangu wa kilichotokea, lakini mimi naamini kabisa hili swala lilitugusa wote, hata waliokokuwa ndani ya chama tawala
Hata ndani ya chama tawala kuna watu waliokatazwa kabisa kugombea, ingawaje walikuwa wamepita kwenye kura za maoni wakaenguliwa, wakachukuliwa mtu wa tatu, wa nne na kadhalika.
walipata huo msukosuko. Ni kweli. Kwa hiyo na tumepata somo kubwa Nini ambavyo tunapoachia demokrasia ikaminywa, nini kinakuwa ni matokeo? Hakuna ambaye atabaki salama. Kwa hiyo hilo ni somo kwetu wote, regardless uko kwenye upinzani au uko kwenye chama tawala.
Lakini kama mmekuwa na utaratibu tuseme na mapokeo ya ewala si utumwa, kwamba unaweza ukaonewa.
Lakini
Wako watu ambao walionewa mwaka 2020 vibaya sana, kama unavyosema, ndani ya upinzani na ndani ya chama tawala, lakini wamebaki ni waongofu, ni wanyenyekevu, ni kama wamenyeshewa mvua, wanasubiri ateuliwe kuwa hiki au kuwa kile, ambapo alikuwa yeye ana haki ya kugombea ubunge au udiwani kwa haki yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo wamekuwa ni watu sana wa kurudishwa kwenye kuteuliwa, wa kujipanga mstari, kungojea bakshishi, mama mwonee huruma amfanye mkuu wa hiki au mkuu wa kile. Nani anasema kwamba mtakuwa mmebadilika?
Sasa sisi tulichoamua kufanya kama chama ni kuchukua hiyo hatua ya imani kwamba sasa twende tukawe sehemu ya mabadiliko, tusibaki kulalamika au tusizame, tusikwame kwenye.
Ndio. Mkinyimwa hiyo fursa mtafanyaje?
Sasa sisi tunaamini tumefanya kazi yetu kama chama cha upinzani makini, tumeshiriki kwenye michakato yoyote ambayo ilikuwa inalenga kwenye kuamua demokrasia, ili angalau hata kama tusipopata vitu vipi, angalau turudi kwenye 2015 ilivyokuwa. Sasa hiyo tumeipa imani na rais mwenyewe alikuja mbele na akaeleza kwamba tusahau waliopita tujange yajayo, na tumeona hatua kwenye ile kikosi kazi, tukapendekeza masuala kadhaa. Tumeona hatua tena kwenye hizi sheria, ingawa hatujapata tulichokitaka, hatujapata kwa ukubwa, lakini tunaona ni hatua. Na kwa imani hiyo hiyo tunaamini kwamba tunavyokwenda kwenye uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa, masuala yataboreka, watu watakuwa huru kuchagua viongozi wanaowataka, na ndivyo ambavyo tumewaandaa watu wetu, na kwa mwendo huo huo uchaguzi wa 2025. Lakini kitu kingine ambacho hatukiongelei na watu wengi sijaona wakikiongelea ni namna ambavyo miaka hii ya ukandamizaji wa demokrasia ulivyoua matumaini kwa Watanzania. Tunavotoka kwenda kwenye mikutano, sisi tumepata nafasi ya kutembea karibia nchi nzima, kuelezea tena sera zetu, kuhamasisha. Bado watu hawaamini kwamba anaweza kwenda kwenye mkutano akaonekana na jioni akifika nyumbani kwake asiulizwe kama yeye anasapoti upinzani, asitishwe kuhusu biashara yake, wasipigwe mijeledi au mkutano usizuiwe na maaskari. Kwa hiyo tumeona mikutano imefunguka, imekuwa ni mikutano mizuri, askari wametoa ushirikiano, tumefanya mikutano yetu kwa uhuru na kwa haki, na tunaamini katika hiyo tuliyompa rais. Ni kutoa, unajua siasa ni kutoa matumaini, ni kutoa matumaini kwa lile unaoambiwa na kuamini kwamba kitatokea, lakini pia kuwa na ile hali nyingine kwamba lisipotokea tutachukua hatua gani. Kwa hiyo mimi nafikiri tuko tayari kwa yote, tumejiandaa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, tumejiandaa vizuri, tumewaandaa watu wetu, tumewajengea imani, tumekuwa sehemu ya kuboresha demokrasia yetu, na tunaona itakapokuwa ndivyo sivyo, tutakuwa tayari kusema kwamba hapa ndivyo sivyo na nini kifanyike. Kwa upande wa Zanzibar tumeona hatua sio kubwa. Tunaona kabisa kwa mwendo huu tunaoenda hatutafikia yale malengo ambayo tulifikiri ndani ya hii miaka michache tungeboresha demokrasia, tungetengeneza uwanja mzuri kwa kuboresha sheria za kidemokrasia ili kusaidia kwamba chaguzi zote ziwe huru, haki na za kuaminika.
Ni matumaini katika imani fulani ya kidini,
Hapana, sio imani ya kidini, hiyo ni ya kisiasa, kwa sababu unajua pia kuna uwezekano kwamba wanachowaambia hakitatokea, kwa sababu tumeona hali hizo kwenye chaguzi za marudio. Tumeona watu bado hakiwa hawako tayari, lakini tumeona hii ni shida kwamba mkuu wa nchi anaahidi swala moja, lakini watu wake walioko kwenye ngazi za utekelezaji hawafanyi kinachoahidiwa,
na yeye ndio kawateua wote hawa.
na yeye ndio amewateua. Kwa hiyo hilo tumerudisha mrejesho na tumerejista kwamba Huku tunakokwenda kwenye chaguzi za marudio, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Tunakuta watu wengine wanataka kuengua wagombea, wengine wanatuzuia mikutano yetu, au kwa kutaka tu wanapambanisha viwanja viwili ili mkafanye uchaguzi eneo moja, mikutano ya hadhara eneo moja, ili mwingine akose mwingine apate. Ni mambo ambayo unaona watu bado wako nyuma.
Sasa Mheshimiwa Dorothy, ndio nikakuuliza kama uchaguzi mkuu uliopita ndio huo tuliouzungumzia, na kati ya huo na leo hii hakuna kingine kilichotokea, ni hizi chaguzi ndogo ndogo tu zimetokea.
Ndio.
Unapata vionjoonjo kwamba wale watu bado wapo, wale wavurugaji bado wapo na wako wengi, na wao lazima waishi na wapate posho zao na marupurupu mengine kwa kuwakandamiza nyie.
Wapo wengi.
Kinachokufanya uwe na imani kwamba uchaguzi huu wa mwaka huu na mwaka ujao utakuwa ni tofauti, ndio nikasema ni imani ya kidini.
Sio imani ya kidini, kwa sababu ni watu hawa hawa waliokuwepo kati ya 2015 na 2020 kwa sheria zile, tena nyingine zilikuwa hata ngumu.
15 walikuwa hawajaonja nyama ya binadamu, 20 wameonja nyama ya binadamu, halafu wameangalia nini kitakuwa, hakuna kilichokuwa. Bado wako kwenye nafasi zao zile zile. Wengine ukiwaangalia wamepandishwa vyeo, kama walikuwa katika mifumo ya ujasusi wamepanda vyeo, wengine wameondolewa katika mifumo ya ujasusi, ni mabalozi wakubwa tu duniani, wanaendelea na maisha yao. Lakini wale wengine nyie mliokuwa nao, watu ambao walikuwa tena wengine wa chama tawala ambao sasa hivi wako huko wanatafuta nafasi za kuteuliwa, hawa watu wataendelea tu kufanya wanavyotaka, kwa sababu wanajua nyie ni toothless bulldog, mtapiga kelele tena. Miaka 5 iliyopita ilifika mahala mpaka hata kesi moja haikupelekwa mahakamani. Hali ilikuwa ni mbaya kiasi cha kwamba watu wamenyoya, hata kupeleka kesi mahakamani wameona ni udhia mtu.
Lakini ndugu Jenerali, watu kutopeleka kesi mahakamani haikuwa ni kuona kwa vile ni udhia. Kumbuka watu wengi hata zile nyaraka walinyimwa. Watu pekee walioweza kuwa na nyaraka aidha waliruka madirishani au waligeuka tena wakaziiba na mambo kama hayo. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mkakati kabisa wa kuhakikisha kwamba hata yule ambaye ana zile nyaraka, kesi zile hataweza kuzipata nyaraka zote za kutosha, kwa hiyo hatakuwa na ushahidi wa kutosha.
Je, Tume ya Uchaguzi ya Taifa ya Jamhuri ya Muungano na ya Zanzibar zimewahi kutoa matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020?
2019 nakumbuka sisi tulisusia uchaguzi ya vyama vya upinzani na tuliambiwa kwa juujuu kwamba tuna mwenyekiti hapa na pale, lakini ni hakuna, ile ilikuwa ni propaganda tu.
Ndio. Kwa hiyo miaka 5 iliyopita mpaka leo Tume ya Uchaguzi ambayo bado ipo madarakani haijatoa matokeo ya miaka 5 iliyopita. Sasa unaamini vipi kuingia katika uchaguzi mwingine ambapo uchaguzi uliopita miaka 5 iliyopita bado hamna matokeo yake, hamjui? Yaani hata kujua kujiuliza hivi, kwa nini tulifanya vibaya hapa na hapa tulifanya vizuri kama chama, hamwezi kusema. Na hii imetokea sio mara ya kwanza. Watu wanamsingizia hayati Magufuli, nadhani wanamuonea. Hii ilifanyika kabla ya Magufuli, kwamba uchaguzi umefanyika mwaka 2015 mpaka 2020 hakukuwa, usingeweza kwenda ukasema nipe kitabu kinachoonyesha uchaguzi wa nchi hii uliokamilika. Si Jaji Louis Makame marehemu, si Jaji Louis Makame, wa pili alikuwa ni Lubuva aliyemrithi. Wote hawa walishindwa kutoa comprehensive results za nchi nzima, ambayo ni jukumu la serikali, la tume ya uchaguzi kutoa na kuwaarifu wananchi wapiga kura kwamba tumeona uchaguzi wote umekwenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Nilikwenda kusimamia, sio kusimamia, kushughulika na uchaguzi wa Malawi mwaka 19 nadhani, 2019. Baada ya wiki moja kila gazeti kubwa la Malawi lilikuwa na pull out uchaguzi wa nchi nzima mpaka jimbo la mwisho kabisa mpakani zimetoka kwenye pull out hiyo. Sisi hapa nchi ambayo tunajiona kwamba tumeendelea, tuna sophistication, tuna watu wanajua kufanya mahesabu na kuweka tarakimu sawa sawa, tunashindwa na Malawi.
Kosa tutakalolifanya kama taifa kwanza ni kususia Chama cha Mapinduzi nchi.
Si bora muachie?
Kuacha. Hatuwezi kuachia kwa sababu
Kwa sababu mkiwaachia inakuwa inajulikana kwamba ni nchi ya chama kimoja kama tulivyokuwa mwaka 1997, tuendelee hivyo hivyo.
Sasa mimi naamini hilo ni kosa, kwa sababu nchi hii ni yetu sote, na unapotaka mabadiliko ni lazima uwe sehemu ya mabadiliko, ni lazima uwe sehemu ya kukosoa na kuboresha mambo yanayoendelea ndani ya nchi. Ndio maana sisi tumekuwa sehemu ya, tutashiriki uchaguzi, tutakosoa pale ambapo mambo hayaendi vizuri, na tutakuwa sehemu ya kuboresha sheria, kanuni na mambo yote ambayo tunaamini yakiwekwa katika masuala mazuri yatasaidia kuwa na chaguzi huru na haki. Lakini pia kazi nyingine ya chama cha siasa ni kujenga matumaini kwa watu wetu. Leo CCM inaweza ikaona imefaulu kutuibia uchaguzi, imefaulu kuwa na tume ambayo haisimamii wajibu wake. Lakini pia leo tunaona kwamba tumepiga hatua ya kuwa na sheria ya tume ya uchaguzi ambao sasa hawa watu watakuwa wanafanyiwa usaili, wanapatikana kwa njia ambazo zinajulikana, lakini pia wanapewa adidu za rejea za kutekeleza kazi yao. Hii inaenda chini mpaka kwa wale ambao walikuwa wakiazimwa, na bado tunaendelea kupigania kwamba hii iwe ni tume inayoajiri watumishi wao, sio tume ambayo inaazimwa mtumishi huku ana uteuzi wa rais, huku mkuu wa tume anashindwa, mkurugenzi wa tume anashindwa kutoa maelekezo. Kwa hiyo mimi naamini maboresho mengi yaliyofanyika na maboresho yatakayoendelea kufanyika, tutafikia mahali tutapata tume huru ambayo kweli itaweza kusimamia chaguzi zetu. Wakati hayo yanaendelea, sisi tunaendelea kushiriki chaguzi, tunaendelea kupambania demokrasia ya kweli Tanzania. Tunaendelea kujenga matumaini kwamba demokrasia ya kweli inawezekana, na inawezekana tu pale tunaposhiriki kuiboresha na kushiriki kuikosoa.
Mheshimiwa Dorothy, kila la heri.
Asante sana. Asante, nashukuru.
Nakutakia kila la heri katika uchaguzi unaokuja.
Asante sana, nashukuru. Asante sana.
Asante sana. Nakushukuru sana kwa muda huu ulionipa na tumaini kwamba tutapata nafasi nyingine tena kabla ya uchaguzi kurudi tena hapa na kuzungumza juu ya mambo yanapokwenda katika kampeni, katika maandalizi, katika mikakati mliopanga na kadhalika.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru ndugu Jenerali.
Mpenzi mtazamaji, na kufikia hapa tumefikia mwisho. Hii ni tamati kwa muda tu ya mahojiano yangu mimi na Dorothy Semu, ambaye ni mwenyekiti, ni kiongozi, samahani, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo. Natumai kwamba umepata mawili matatu ya kuweza kusaidia kuelewa nini tunatakiwa kufanya katika kipindi hiki kinachokuja, na kama umependa kipindi hiki basi onyesha kwamba umependa, hebu tawanya hizi taarifa na vile vile usubscribe ili uweze kupata matangazo yetu mara kwa mara. Nakushukuru sana na tuwe pamoja tena katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Exclusive on The Chanzo. Asante.
Asante sana.